Uwanja wa Chamazi Complex, Dar es Salaam, mchezo umetamatika kati ya Azam FC dhidi ya Singida Big Stars. Singida Big Stars wakipoteza bao 1-0, bao lilofungwa na Sospeter Bajana. Tuko hapa kuletea kila kile ambacho kinajiri. Tuko na msemaji wa Singida Big Stars, Hussein Masanza, atuambie nini ambacho leo kwenye mchezo huu kimekuwa changamoto kwa upande wa timu yao. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, shukrani kwa Nixon Bon nyuma ya kamera. Karibu tuzungumze na Hussein Masanza. Kaka, vipi? Mambo mazuri?
Safi safi kaka.
Bwana, poleni kwa matokeo.
Mambo mazuri. Asante sana
Kwa namna ambavyo mchezo umechezwa, kwa upande wenu mmeonaje mchezo?
Ulikuwa mchezo mzuri, ushindani ulikuwa mzuri. Azam wameonyesha kile ambacho walichonacho kama timu, kwa sababu wakati tunakuja kwenye mchezo tulijua tunaenda kushindana na timu bora, timu ambayo ina kila kitu. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao ni mgumu, na ndio hivyo, walijiandaa vizuri, wamepata matokeo mazuri.
Michezo miwili mfululizo mnapoteza ya ugenini. Hapana shaka kuna kitu kinaondoka kwenye kikosi chenu, hasa uongozi, kwa namna ambavyo mlikuwa mmejipanga. Inatoa taswira gani na ishara gani kwenu ninyi kama uongozi?
Hapana, sio michezo miwili tunapoteza. Huu ni mchezo wetu wa kwanza kupoteza, kwa sababu michezo iliyopita miwili iliyopita tulipata matokeo ya suluhu ya sare. Kwa hiyo huu ni mchezo wetu wa kwanza. Ni matokeo mabaya kusema kweli. Yametuumiza, hatukuyatarajia, lakini ndio mpira. Mpira ndivyo ulivyo, unakuja kushindana, lakini mwisho wa siku unajua kuna matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kutoa sare na kuna kufungwa. Na leo tumefungwa, tunakubali tumefungwa, tumepoteza, tutaenda kujipanga kwa ajili ya michezo inayofuata.
Moja ya vitu ambavyo watu wanavitarajia kwa Singida ni namna ambavyo usajili wake ulivyofanyika ni kuonyesha ushindani mkubwa, lakini ni kama sasa mechi hizi mbili zinaonyesha kama mnashuka hivi. Kwenye uongozi imepunguza chochote?
Hapana, sioni kama tumeshuka. Ligi ndivyo ilivyo sasa hivi. Ligi ni ngumu sana na timu zote zinakuja kupambana. Ukitazama Azam mchezo uliopita wamepoteza. Kwa hiyo ina katika hali ya kawaida tu, ni kitu ambacho lazima utarajie kwamba leo watakuja kwa nguvu zaidi kwa ajili ya kuja kurekebisha makosa. Walichokifanya wamerekebisha makosa na wamefanikiwa, wamekuwa na mchezo mzuri, siku nzuri kazini kwao, wameweza kupata matokeo. Na sisi leo tumepoteza, tumekubali kupoteza, lakini imeenda kutushtua, kutuamsha kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya hapo mbele.
Baada ya hapa sasa matarajio yenu nini, mnaelekea wapi?
Tulikuwa baada ya mechi hii na Azam, katika ratiba ilikuwa tucheze na Simba tarehe 12, lakini kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitoka bodi ya ligi ni kwamba mchezo wetu na Simba umefutwa. So tuna mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa kule na Manungu mkoani Morogoro. Tutarudi kujiandaa, tutaangalia kama tutarudi nyumbani mapema au ratiba itakayofuata tutajua, lakini kikubwa ni kwamba tutajiandaa kwa ajili ya mchezo ujao na tunaamini inshallah tutapata matokeo mazuri.
Shukrani na kila laheri.
Asante sana.